Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo ikiwa ni Machi 22 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Timu ya Taifa Stars inatarajiwa kushuka dimbani Machi 23 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku kupambana na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kati kwenye mchezo wa kimataifa ulio kwenye kalenda ya FIFA. Pia Stars itashuka dimbani kucheza na timu za Botswana mnamo Machi 26 sambamba na Sudan mnamo Machi 29, huku michezo yote ikiwa ni kuadhimisha mwaka mmoja wa rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani. Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls imepangiwa kucheza na timu ya taifa Burundi kwenye hatua ya mzunguko wa tatu wa kufuzu kwenda kushiriki kwenye fainali za kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17 zitazofanyika nchini India mwezi Oktoba mwaka huu. Serengeti Girls wamewasili mapema leo wakitokea nchini Botswana walipokwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili na kuwafunga wenyeji mabao 4-0 na kufuzu kwa jumla magoli 11-0, huku iwapo Serengeti Girls wakiwatoa Burundi watakuwa na kibarua cha mwisho kupambana na mshindi baina ya Cameroon au Zambia. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza, klabu ya Chelsea imetoa mara ngapi kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League? Na jibu ni kwamba klabu ya Chelsea imetoa mara mbili taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League misimu ya 2011-12 na 2020-21. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza, nyota wa tenis Mhispania Rafael Nadal ametoa mataji mangapi ya Grand Slam? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota LeBron James ameisaidia timu yake LA Lakers kuchomoza na ushindi wa alama 131 dhidi ya 120 vya Cleveland Cavaliers, huku akifunga alama 38 sambamba na kupiga triple double, huku akifanya rebounds 11 na assist 12 kwenye mchezo uliochezwa mapema leo alfajiri. Matokeo mengine, Brooklyn Nets waliwalaza Utah Jazz kwa alama 114 dhidi ya 106, huku nyota wa Nets Kevin Durant KD akifunga alama 37 sambamba na kufanya rebounds 9 na kutoa assist 8, huku mambo yamezidi kumnyokea nyota Jayson Tatum baada ya kufunga alama 36 na kutoa assist 6 na rebound 7 kwenye ushindi wa alama 132 waliopata Boston Celtics dhidi ya alama 123 za Oklahoma City Thunder. Nahodha wa zamani wa Chelsea John Terry ametoa ushauri kwa klabu yake kuangalia zaidi matakwa ya mashabiki na wanachama kuelekea kupatikana kwa mwekezaji mpya ndani ya klabu hiyo mwishoni mwa mwezi huu atakayechukua mikoba ya Mrusi Roman Abramovich ambaye mali zake zilifilisiwa, huku idadi ya watu na makampuni 6 wamepeleka tenda kutaka kuinunua klabu hiyo. Terry amesema Chelsea imekuwa sehemu ya maisha yangu kwa miaka 22 na natamani kuiona historia ya klabu hii ikitunzwa sambamba na kulindwa tukiwa tunaenda kwenye zama mpya za uwekezaji, huku tukiwa na maono sawa ya kuijenga klabu hii kuwa kubwa duniani, huku mwekezaji anapaswa kuwa na vinasaba na klabu hii. Na sasa tugeukie upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu klabu ya Chelsea.
E bana, movement ya kutaka kuinunua Chelsea inaendelea na usiku wa kuamkia hii leo tayari majina sita yamefika kwa watu ambao wametoa fedha kwa ajili ya kutaka kuinunua klabu ya Chelsea tokea iwekwe sokoni Machi tarehe 2, 2022 na rais wa klabu hiyo Roman Abramovich, baada ya kuwekewa vizuizi na serikali ya England wakiamini ni mtu wa karibu sana wa Vladimir Putin, rais wa Urusi ambaye yeye ameidhinisha Ukraine ishambuliwe. Nicky Candy ni bilionea kutoka England, ameongeza fedha kwenye mzigo ambao aliweka pound bilioni 2, zaidi ya trilioni 6 za Kitanzania, na kampuni nyingine kutoka upande wa Korea. Yeye ni shabiki wa Chelsea na amenunua tiketi za msimu mzima, hivyo yeye ana nafasi kubwa kuchukua. Leo Jumanne, Machi 22, watatangaza majina ya mchujo nani na nani kuingia kwenye kinyang'anyiro, lakini inaelezwa mpaka mwezi unaofuata Aprili mwishoni Chelsea inaweza kukamilika kuuzwa.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Na pia tufate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.